Hivi ndivyo Desire Luzinda anataka aonekane duniani, uzuri wake, haiba yake na mafanikio aliyopata. Lakini hivi karibuni watu wa Uganda wameona kitu tofauti kabisa, picha zake akiwa hana nguo kama alivyozaliwa. Desire alizungumza na BBC na ametuambia yuko mafichoni akijiogopea, kwani hajui watu wanalilichukuliaje jambo hili.
But I don't think what she was doing was right. Trying as much as I can to take in. Basing on the words, the post,
Kutokana na maneno na yale yaliyowekwa kwenye mtandao na kile ninachokisikia kutoka kwenye vyombo vya habari, baadhi hawana huruma kabisa. Lakini kimsingi huwezi kufikiria hivyo. Ni dhahiri wengi watakuwa hawana huruma, wananihukumu. Nadhani naweza kukabiliana na hali hiyo.
Tulimuuliza, kwa nini umejiingiza katika hali hiyo, kwani huwezi kujua mtu anaweza kubadilika na kubadili mawazo?
I wish I had an answer for that, but just like I said, I was in
Laiti ningekuwa na jibu la swali hilo. Nilikuwa katika huba.
Lakini mambo ya kuishia hapa kwa Desire, kwani waziri wa maadili wa nchini Uganda Simon Lokodi anasema anataka Desire akamatwe. Hii inatokana na sheria kali iliyopasishwa mwaka jana dhidi ya picha za ngono. Tayari waziri huyo amekosolewa kutokana na kumlaumu mwathirika.
When investigation starts,
Uchunguzi unapoanza lazima uangalie kitu na kila mahali, kama sehemu kulikofanyika kitendo hicho. Sasa kitu cha mwanzo tulichokiona na mtu tuliyemwona ni Desire. Picha za Desire ndio ziko hapa, na mtu mwingine tutakayemwendea ni mpenzi wake.
Tina Musuya ni mwanaharakati wa wanawake. Anasema hiki kitu kinachoitwa ulipizaji kisasi wa picha za utupu kupitia mtandao ndio mtindo wa sasa nchini Uganda, na wanawake wanahitaji sana kuwa waangalifu kuhusu watu wanaopeana picha nao.
We need to be very cautious about taking pictures because with technology, it is very easy to lock and very easy to unlock.
Lazima tuwe na hadhari kuhusu uchukuaji picha, lakini ikiwa picha hizo zitafichuliwa kwenye vyombo vya habari, basi hapo tena kuna sheria ya kutohifadhi.
But then, if we took those pictures and they leak to the media.
Desire anasema anafikiria kuchukua hatua za kisheria kutokana na hizo picha zilizofichuliwa na hana wasiwasi kuhusu vitisho vya kumkamata.
Really? Okay, this is Africa, yeah. He knows the law very well. He should be knowing. There's a lot more to lose than the men.
Anasema amekusudia kuwa mahiri kutokana na hayo yaliyomfika.
Yeah. He can't really have
Suluma Kasim, BBC.
Yeah, it is, but